Katika neno lake tumekuwa tukisoma mambo ya Mungu na tumesikia ya kwamba Mungu sio utatu na sio mafundisho yetu, ni mafundisho ya Biblia. Hivyo ndivyo Mungu mwenyewe ameweza kufunua. Lakini lesson ya jana niliambiwa ilikuwa mzito sana ya jana. Kwa hivyo ni vizuri tuguze jana kidogo yale ambayo tuliweza kurudia tu kidogo ili tuweze kuendelea. Mtumishi, tasalimia wananchi.
Nitawasalimia.
Yes.
Ni asubuhi ingine jema Mungu ametupea na kusudi jema ili neno ikafika kulingana na mapenzi yake.
Yes.
Tunawakaribisha wapenzi ili tuweze kushiriki neno kwa pamoja.
Yes.
Mko karibu sana na mtuie radhi kwa kelele na kuwaamsha mapema. Ni kwa ajili ya neno.
Kwa ajili ya neno.
Karibuni.
Thank you very much. Yeah, so jana tungependa kuguzia kidogo yale ambayo tuliguza jana. Mwanzo tulikuwa tuko katika msingi ya kwamba Mungu sio watatu.
Hapana.
Mungu ni mmoja aliye Baba, ndiye Bwana wa Bwana, ndiye Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Huyo ndiye Mungu wa kweli. Yeah. And Christ is not part, because God is not a unit. Mungu ni mmoja aliye Baba wa kweli. And the Father is complete God in himself. One person who is complete in himself. Na huyo ndiye anaitwa Baba. Na Kristo sio Mungu ambaye ni wa pili katika utatu, ili ya kwamba tunakuwa na watatu ambaye ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, ambao wametosana kwa kila kitu, ambao ni umoja, as the doctrine teaches of Trinity. The doctrine of Trinity teaches that these three God, this unity of three persons, they are co-equal in all respect. They are equal in all respect. Hakuna yule ambaye ati yeye ndiye, ni wote they are the same. And so, contrary to that doctrine of Trinity, the Bible teaches that God is one person, complete in himself. And that's why the Bible says that no man had seen God. That person called God the Father, no man has seen him. Hakuna aliyemwona. But one person had revealed him. Kunaye mmoja ambaye aliweza kumdhihirisha, kumfunua, ambaye ni Kristo. Naye Kristo ni mwana wa huyo Mungu. Kristo ni mwana wa huyo Mungu. Na vile Biblia inaposema kuhusu mwana, inatupea ukweli kwa kwamba Mungu alikuwa na mwana. Christ is a little son of God. He is a life from the life of God. Christ is life from life of God. So ni kusema kama vile Mungu tunajua mwanzo, in the beginning of the creation of man, God created one man, Adam. Si ndio mtumishi?
Kweli.
Mungu aliumba. Kuna wale ambao wanakuwa na controversy ya kusema ati kuna account mbili ya creation katika Biblia, katika kitabu cha Mwanzo. Ati kwanza Mungu ndio wanasema kulikuwa na wanawake wawili. Tuko hapo kwa hiyo controversy. But the Bible is so clear that God created one man, Adam. In that one man, Mungu akatoa mke Eve ndani ya Adam. So when the Bible says that God brought forth his son, Kristo akiwa mwana wa Mungu, it is a life that was derived from God. So being derived from God, he had the life of God. Na ndio jana tulisoma, ndio tulikuwa tunasoma jana ya kwamba hiyo ndio that if in the mysteries of mystery, the greatest mystery, Ile ambayo hatuwezi kuelezea na hiyo hatujui ni kivipi ilikuwa hivyo na ni lini, kwa sababu huyu mwana wa Mungu anaitwa wa milele, ni wa milele. Hana mwanzo kwa sababu mwanzo siku, hana mwanzo wa siku, kwa sababu siku ni kuumbwa, ziliumbwa, na kabla ya siku kuumbwa, kabla ya mwanzo wa siku kuumbwa, yeye alikuwa hapo. Hebu tusomee kitabu cha Yohana 1:1.
Yohana 1.
John chapter 1 verse 1. Hii inaweka vizuri sana ya kwamba yeye hakuwa na mwanzo, mwanzo si wa mwanzo wa siku.
Tunasoma kitabu cha Yohana 1:1.
Kuanzia 1. Naam.
Inasema hivi, neno
Yes. Neno hapo mwanzo, in the beginning there was the word.
Nisome na Kizungu.
Ni sawa, sawa tu.
In the beginning
Hapo mwanzo So it's the beginning, the creation, in the beginning of the beginning.
was the Word.
Unajua sasa hiyo ni mwanzo wa mianzo, kama mwanzo wa ukubwa. Hapa saa maandiko anasema in the beginning was the word. So when the beginning comes, wakati mwanzo ulipokuja, the word was there and the word is Christ.
In the beginning was word was the word. In the beginning was the Word,
Pale mwanzo neno ilikuwa hapo,
and the Word was with God,
na and this word, hii neno ilikuwa kwa Mungu,
and the Word was God.
And in that beginning, that word was not a man, was not a created subject, it was God.
The same was in the beginning with God.
Aya, huyo neno alikuwako pale mwanzo na Mungu. So dunia iko na mwanzo, siku ziko na mwanzo, lakini Kristo alitoka kwa Baba, lakini siku na hazikuwa hapo, kwa sababu maandiko ndio alisema yeye ni wa hiyo wakati wa umilele, in the days of eternity, in the days of eternity. So this is one of the greatest mysteries. Na sasa hiyo ni fumbo ambalo liko kwa Mungu mwenyewe na Kristo. Mwanadamu akiambiwa hawezi. In fact, to man is like is Christ is eternal, eternal son, is an eternal son. He was begotten in the times of eternity when there was no time. But kwa Mungu na kwa Kristo there was point in time that he was begotten, he was brought forth from the life of God. He had a separate and distinct life. And so akiwa hivyo sasa, ndio hiyo yeye ni mwana wa Mungu, alitoka kwa Mungu akiwa na uhai na roho and all the properties of God. So he is God in nature. He is God in character. He is the only person ambaye angeweza kureveal the character of God. He is the only person when God, ambaye Mungu amejitenga na yeye, angeweza kusimama na kudhihirisha tabia ya Mungu ama hata kuokoa. Hiyo ni lesson ya jana. Ndio tunarudia, tunajaribu kurudia kidogo ili kutengeneza uwanja, ili isiwe labda ilikuwa ni chakula kigumu, sasa ilikuwa isikuwe ni mifupa.
Kweli.
Ndiposa for Christ being the Son of God is God in nature. Is God in nature. So ukiniuliza, is Christ God? Nakwambia yes, Christ is God because he is the Son of God. He had the nature of God. He is God in nature. In matters of God. Kwa kuwa yeye ni mwana wake. Uungu wote, soma kitabu cha Colossians, I think it's Colossians chapter 2 verse 9. Wakolosai 2 mstari wa 9.
Colossians
2:9.
2:9.
Yes.
Inasema hivi: maana katika yeye
For in him
Unakaa utimilifu wote wa Mungu
Dwelt all the fullness of divinity, of Godhead,
kwa jinsi ya mwili.
In bodily, kimwili. In Christ dwelt the fullness of divinity. Uungu wote uko ndani ya Kristo. In Christ is the fullness of divinity. In terms of divinity, hajapungukiwa because he is Son of God, but his title is the Son of God. But God, now his Father, is the true God. Yeye ndiye babaye, yeye ametoka kwake. So we don't have two true gods. We have one true God who is the Father, and Christ is truly God because he is the Son of God. Now hatuna miungu wawili, tuko na Mungu mmoja, na Kristo ako na uungu wote ndani yake, lakini yeye ako na Mungu ambaye ni baba yake. Hiyo tulikuwa tumesoma siku nyingine. Hata Kristo anakuwa anasema naenda kwa Mungu wangu na kwa Mungu wenu. Alipokuwa hapa duniani anatufundisha kuomba akisema, our Father who art in heaven. The Father is the Father of Christ, is our Father, he is the source of all things. Yeah, he is the God of Christ and he is our God. So when Christ was here on earth, God was in heaven. The true God, God alikuwa mbinguni. Na ndiposa hapa duniani hata wakati Yesu alipokuwa anabatizwa pale Jordan, akabatizwa, Baba akasema, this is my beloved son whom I'm pleased with. Huyu ni mwanangu mpendwa ambaye ninapendezwa na yeye. So Baba akapiga muhuri hivyo. So katika Biblia hivyo ndivyo ilivyo. Yesu ni mwana yule wa Mungu, mzaliwa wa kipekee wa Mungu, ambaye all the attributes of deity, tabia zote za uungu ziko ndani yake. So anapaswa kuabudiwa. He is worthy to be worshipped because he is like God. He is like God. Yeye yu kama Mungu. Yeye amerithi vitu vyote ambavyo ni vya baba yake. Amerithi jina la Mungu. So he is the great Jehovah. Anaitwa Yehova. He is the I am because the Father is his father. Amerithi. Hebu soma kitabu cha Wahibrania 3, Hebrews chapter 1 verse 3.
Hebrews
Chapter 1 3. Everything that is of God is his by right of inheritance. He hath inherited, amerithi vyote vilivyo vya Baba.
Tunasoma kitabu cha Wahibrania 1 Mstari wa 3 inasema hivi: Yeye kwa kuwa ni mgao
Mstari wa 3. Naam. Mng'ao. He being the ex, tulisoma tukasikia hakuna mtu aliyemuona Baba. Na hapa duniani kuna wakati Filipo alimuuliza, kitabu cha Yohana 4 mstari wa 6 mstari wa 3 pale, akamwambia Filipo, akamwambia tuonyeshe Baba na hiyo imetutosha. Filipo akasema, Filipo, nimekuwa nanyi hapa muda huo wote, tena waniuliza nikuonyeshe Baba? Aliyeniona mimi ameniona Baba, kwa sababu yeye alikuwa amekuja kufunua tabia ya Baba. His character is that of his father. So his Christ and the Father are two distinct and separate persons. The Father is the Father of Christ. Christ is his son. But amerithi. So ndiposa anasema he being the express image of his father's person. So you don't need to see the Father. Ukiona Kristo umemuona Baba, kwa sababu he is the photocopy. He is the photocopy of God. Yeye ndiye anayefunua Baba. Maandiko anasema Baba anakaa katika nuru ambayo hakuna awezaye kukaribia, bali aliyemwona Kristo amemwona Baba. Being the express image of his person.
Who being The brightness of his glory
Yeye ni mwanga wa utukufu wake
and the express image of his person,
na chapa ya nafsi yake.
and upholding all things by the word of his power,
Ameshikilia vitu vyote kwa nguvu ya neno lake,
when he had by himself purged our sins,
alivyotafuta kasa ama kumaliza dhambi,
sat down on the right hand of the majesty on high.
akakaa mkono wa kuume wa ukuu juu mbinguni. That the right hand is a symbol of power. Kuna pale nilikuwa nataka isikie iseme by means, hebu soma verse 2.
Verse 2. Verse 2 inasema hivi: mwisho wa siku hizi anasema
Maandiko yanasema Baba alisema zamani na manabii, bali mwisho wa siku hizi anasema nasi
katika mwana aliyeweka kuwa mrithi wa yote,
kupitia mwana, yeah, who is made heir of all things, amemfanya kuwa mrithi. So Christ is the heir of God, yeye ndiye mrithi.
tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Tena Baba, sikiliza vile Biblia iko na ina mapatano. Tena Baba alifanya vitu vyote kupitia yeye. Kwa hivyo it is he who is like God is able to create, ambaye ni Kristo. Hiyo ilikuwa ni subject ya jana, labda nafikiri imekuwa rahisi kidogo kwa yale ambayo labda yalikuwa mazito.
Kweli mtumishi. Ndiyo.
Kwa hivyo basi Kristo is not, Christ is not God in personality. In personality, Christ is the Son of God. In personality, there is only one God, the Father, the Creator, the Source, the Father. So there is one supreme being in the universe, ambaye ni Baba. Complete in himself, it's not a unit. Ahitaji kitu akuwe anataka kuwa mkamilifu, na sio ofisi.
Na si ofisi. Hapana.
Is a person,
One being.
one being, complete in himself, ambaye he is the Father and he is the true God,
The only Father.
the only Father. So huyu ndiye Mungu tunayemwabudu, na huyu ndiye Mungu ambaye sisi tunahubiri habari zake. Huyu ndiye Mungu ambaye tunawaletea na ninyi ili muweze kumwamini, muweze kumuona, ambaye maandiko alituambia jana, yeye ndiye aliyependa ulimwengu akatoa mwana wake wa pekee, ambaye huyu mwana hakuumbwa at the time, he was not created at the time. Before time Christ was there. He is the eternal, eternal Son. Tukiambiwa hatuwezi elewa, hata hatuko hapa kuambiwa, but we believe the fact that he is the eternal Son of the Father.
Of the Father, yeah.
His origin is the Father, God. If he has the beginning of days, it is the days of eternity. Tukiambiwa hatuwezi elewa. In practical experience, it's like he had no beginning of days, because when there was days, Christ was there. Before days, ndio jana tulisoma hiyo fungu in Psalms 110 verse 3. He is of the womb of the morning, but Lucifer is the son of the morning. When morning was, Lucifer was created, but Christ was brought forth, was begotten before days. Siku zikiwa, yeye alikuwa, kwa sababu ni yeye alileta hizo siku. Nafikiri watu hawako katika confusion sasa.
Nafikiri sasa umeiweka wazi kabisa.
Wazi vizuri.
Watu wameshika.
In a simple terms.
Unajua lazima nikwambie.
Yes.
Unajua mimi ndio niko karibu na wewe.
Ni kweli.
Nikakwambia umefanya mambo yakuwe magumu. Lakini sasa hivi iko sawa, umeiweka wazi.
At least iko sawa. Yeah, thank you. So hivyo ndivyo mfululizo wa Biblia. The next thing is the Spirit. 10. If there is one God, the Father, and Christ is his Son, who then is the Spirit? If the Spirit is not another person in the office of God that we have Is the doctrine of Trinity claims or teaches that there are three persons. There are three persons in the person of the Father and the person of the Spirit and the person of Christ and Holy Spirit. Biblia haifundishi hivyo. Heaven there are, hakuna watatu ambao ni miungu, ambapo ati tutaomba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ambao they are persons in the office of God. Neither God, Mungu sio hajakuwa ajifunui, aonekani katika utatu wa miili. Umoja wa utatu is the doctrine called consubstantial Trinitarian understanding. Consubstantial, that God is ni kusema they exist together. Consubstantial ni kusema God exists together is three. God consists of three faces: the face of the Father, the face of the Son, and the face of the Holy Spirit. God has three faces. Consubstantial doctrine, that's what it advocates. And that's the Roman Catholic doctrine kwanza. Na I believe pia many Protestants wanaamini hivyo. Then God is a person who has a body, a spirit body. Mungu ako na mwili wa roho. God has a body part. Hiyo hatuwezi deal nayo kwa leo, hatuwezi maliza. God is not an essence pervading nature. Mungu sio perfume. He is a person ambaye is not consist of three persons in one being. God is singular, one person with one head, with one face, and with two eyes. Na ndipo akasema, let us create man in our image and in our likeness. Christ and God, the Father and Christ were the active agent in creation. So the Father said to his Son, let us create man in our image. The Father said to his Son, hiyo si ni Mwanzo? Mwanzo 1 mstari wa 29. Mungu akasema na tumuumbe. Here the Father speak to his Son, na tumuumbe mtu mwanadamu kwa mfano wetu. So, ukiingia kwa Biblia utapata inaongea kuhusu roho. Hebu somee kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 2.
Mwanzo 1
Mwanzo 1 mstari wa 2.
Inasema hivi:
Naam.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa
Mwanzo wa kuumba kwa Mungu, nchi ilikuwa ukiwa
tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji,
tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
And the Spirit of God was hovering over the water.
Mungu akasema.
Hata ni sawa. Katika Mwanzo, Genesis chapter 1, tunaletewa introduction ya the Spirit of God. When God is actively in creation, his spirit ilikuwa hovering, ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. And the Bible does not teach that the Spirit is a distinct and separate and individual person, unlike the Father and Christ. Biblia haifundishi hivyo ya kwamba kuna Mungu wa tatu. Kuna ofisi ya Mungu wa tatu ambaye mbinguni, in the throne of God in heaven, there is the seat of the Father and the seat of Christ his Son and the seat of the Holy Ghost who seated in the throne in heaven. Kuna wale ambao wana advocate hivyo. Kuna wale ambao strictly wana advocate ya kwamba in heaven there are three thrones: the throne of the Father, the throne of Christ and the throne of the Holy Spirit. Hata mwingine aliniambia ya kwamba nikienda mbinguni nitasalimia Baba kwa mkono na nitasalimia Kristo kwa mkono na nitasalimia Roho Mtakatifu kwa mkono na nitaona sura, uso wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema na tulisoma, we shall see him as he is when we get to heaven. Tulisoma First John chapter 1 chapter 3 verse 2. We shall see him as he is. So if God is not three units, how utaenda aje mbinguni kuexpect, ukiexpect utaona Roho na umsalimie na hayuko? Si utaenda kuleta fujo mbinguni? Ukisema mimi Mungu ninakuja na nataka kusalimia Roho Mtakatifu.
Yeah. Hujatupea nafasi ya kusalimia roho.
Hujatupea nafasi ya kusalimia Roho. Tulimwamini duniani na tulihubiri ya kwamba ako mbinguni na tulipigana na wale ambao walikuwa wanapinga.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni fundisho ambalo hakuna.
Mfungulie.
Mfungulie. Mimi nataka, nilimwamini duniani, umenileta aje mbinguni na ulisema tutakuona vile ulivyo, na mimi sioni Roho na nilimwamini.
Yeah. Ulivyo. Hebu mtoe.
Hebu mtoe.
Unajua uko na haki.
Yes, kuna haki ya kuuliza, si umeenda mbinguni?
Umeenda mbinguni.
Na ni yeye ameamini, amesema hivyo, tutamuona vile alivyo. So if he is in unit, we shall see him in unit. Kama hayuko vile ambavyo tunahubiri hapa, kama if God is not one person, a single being, the Father, and Christ is his son, I don't expect I will get to heaven. Ambapo kuna ofisi ya mtatu ambaye nilimpiga hapa duniani. Siko hapa tunapinga. Tunasema hakuna ofisi ya Mungu watatu mbinguni, ya ofisi ya Roho. Ofisi, kiti cha enzi ni cha Kristo, ni cha Baba na Kristo mwanaye. And Christ shares the throne of his Father. It's one throne shared by two persons, the Father and his Son. There is no hint in the Bible of the Holy Spirit sharing the throne of God in heaven. Si ndio? Tuko pamoja?
Kweli.
Hakuna. And so how do I itakuwaje nikipelekwa mbinguni? Niambiwe kuja mhubiri sasa, hebu salimia Roho,
Mkumbatie.
mkumbatie hata kama ulimpiga duniani. You are an ant spirit ya kwamba there is a person in heaven nilimpiga na ninapiga duniani hapa, alafu nitapelekwa mbinguni niambiwe kuja.
Ulimpinga.
Si ulipigana na Roho? Si ulipigana na Mungu Roho? Ndio huyu sasa. I think there is no place.
Msali.
Hakuna nafasi yangu mbinguni kama kuna Mungu Roho.
Kweli. Au
Unajua ni vizuri kuweka mambo mengine vizuri, si ya mchezo, ni ya wazi, si ya mchezo.
Ya, unaiweka wazi.
Maandiko yanasema we shall see him as he is. If you have a conception of another God ambayo sio vile alivyo, hakuna place, hakuna nafasi yako mbinguni.
Hakuna.
Hakuna, ni kama vile hakuna nafasi ya mlevi mbinguni, kwa sababu akienda atauliza Mungu, mimi ulinileta hapa na ulijua mimi ni mtu wa kanywaji, iko wapi kinywaji?
Wapi kinywaji?
Kama wewe ni mtu wa uasherati, utaenda mbinguni kuuliza, unajua mimi duniani nilikuwa mtu wa mpango ya kando na niliishi maisha hiyo, nitafutie wangu wa kando.
Nitafutie wapi?
So there are if God will transport men in heaven in their character and in their beliefs, there are those who will have a very miserable life in heaven. Na hiyo Mungu sio wa huyo mpango.
Hapana.
Heaven is a place of joy.
Mpango wa Mungu ni mkamilifu.
Mpango wa Mungu ni mkamilifu. Na we start to experience heaven here on earth, hapa duniani.
Kweli.
The life eternal is not an extension of life.
Yeah.
Sio tu ile tumepewa, it's good, it's part of life eternal. But sasa ni hapa duniani tunaanza kuexperience that life, hiyo maisha hapa duniani.
Yes.
So hii ni si mchezo.
Hapana.
Hii mambo haina mchezo.
Yeah.
It's either we worship God as he is, kama vile alivyo, ama tuwe na mawazo ya Mungu mwingine ambayo hayuko hivyo, ambayo sijui itakuwaje mbinguni kwa wale ambao watakuwa wamekataa kuingiza katika mpango wa Mungu hapa duniani. Alafu Mungu kwa sababu atawaokoa kwa kuwahurumia vile walikuwa hawatransport mbinguni, basi kutakuwa na kabingu kao kando. Na sioni, sifikiri hivyo iko. So Biblia inasema the spirit is the spirit of God.
Hapana.
Ukiingia kwa Biblia inatuambia hivi, mwana Kristo ni mwana wa Mungu na ni mzaliwa wa pekee wa Mungu. So alitoka kwa Baba. So ni uhai, we trace his life from the Father. So ni kama kusema hivi, In God, Mungu ndiye anajua, sisi hatuko kujui, hatujui na hatuwezi sema ni lini. This is the secret of God and his son alone. So maybe ni kama kusema in times of eternity there was a time that Christ proceeded forth and came from God. So ni kusema there was a point in time that the Father was alone in the universe. But tunaposema time hapa tunatumia maneno sparingly, because time is a created subject, and before time was created Christ was there. So, umenipata vizuri?
Nakupata vizuri.
But in the mind of God and the Father, he alone knows, because anatuambia yeye ni mwanangu na alitoka kwake. Basi ni lazima iwe kuna time katika kipimo chake yeye mwenyewe. There is the time that he brought forth Christ from himself. But hakuna pahali tunaambiwa ya kwamba Roho alitoka hivyo kwa Baba akawa separately. We have the Father now, we have Christ now, and we have the Holy Spirit. But the Bible inasema the Spirit is the property of God, is his property, not a separate and distinct person, but the Spirit ni Roho wa Mungu. Tuko pamoja ama iko mzito?
Tunaelewa, tuko pamoja.
Tuko pamoja, si ndio? So ukisoma katika Biblia, ibada katika kitabu cha Kutoka 41 verse 38, wakati ambapo Joseph Misri kulipo, wakati mfalme alipoota ndoto, aliuliza sasa Exodus chapter 41 verse 30, 38.
Exodus Exodus 41 imefika 40.
Imefika 40. Haina 41?
Hapana.
Hebu soma hiyo 40 38. I think ni 40.
Inasema hivi:
Yes.
kwa maana lile wingu la Bwana lilikuwa juu ya maskani wakati wa
Oh, not Genesis. Not Exodus.
Genesis.
Genesis. Sorry. Genesis 41 38.
Inasema hivi,
Yes.
tunasoma kitabu cha Mwanzo
Mwanzo 41
38.
38.
Farao akaambia watumwa wake,
Farao akawaambia watumwa wake,
tupate wapi mtu kama huyu
tupate wapi mtu kama huyu?
mwenye roho ya Mungu ndani yake?
So the spirit which is the spirit of God inaweza kudwell kwa mwanadamu. Ukiingia kwa Biblia utapata Biblia ikisema roho ni roho ya Bwana. Musa yule ambaye alikuwa anajenga, alikuwa amepewa kazi ya kujenga hekalu. I think it's Exodus chapter 31 verse 3. Kwa anasema amejazwa na roho ya Bwana ndani yake. Eholiabu, sijui kama ni Eholiabu, sijui kama nimemsema vizuri. Amejazwa na roho wa Bwana ndani yake.
Bwana.
Kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa yule alikuwa anaenda kulaani Israeli, alikuwa anaitwa Balaam. Balaam alipokuwa ananena anasema roho ya Bwana ikanijia. So the spirit has an owner. Soma Matthew chapter 10 verse 20. Matthew 10 verse 20. The spirit hath an owner. The spirit belongs to God. Roho ni roho yake Mungu.
Tunasoma kitabu cha Mathayo 10:20.
Mstari wa 20.
Inasema hivi: kwa kuwa si ninyi msemao,
Yes. Huyu ni Yesu anawaambia wanafunzi wake, saa ile mtakapokuwa mmeletwa mbele ya maliwali na kujibu kwa ajili ya imani yenu, msisumbuke, kwa sababu sio ninyi mnenao,
bali ni roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu.
but it's the spirit of our Father who speaketh in you. So the spirit hath an owner. The spirit belongs to God, to God.
To God.
And this spirit, as long as there was God, God hath a spirit. Unajua kabla ya kuingia ndani sana katika swala la roho, unajua tuna deal na mambo ambayo ni ya Mungu.
Mambo ya Mungu kweli.
Hiyo ni mambo ya Mungu. Na Mungu ametupea wanadamu kwanza, sisi ni wanadamu, Tunaweza angalia kidogo kwa mwanadamu. Unajua si Mungu ameumba, sisi ni wanadamu, na maandiko yamesema Mungu alituumba kwa mfano wake.
Mfano wake.
We are created in God's image. Man was created to resemble, akiwa ana mfano wa Mungu. So tunaweza soma mambo mengi kwa mwanadamu ambayo yanaweza kutusaidia kuona Mungu, kama vile Mungu alituumba kwa mfano wake. Swali, je, mwanadamu ako na roho? Man had a spirit. Even if Biblia inasema definitely, hiyo hata si saka, mwanadamu ako na roho, na roho ya mwanadamu sio kiumbe, it's not another separate and distinct person.
Mwanadamu ako na roho.
Sijawahi sikia mtu akisema hebu nisalimie, unamsalimia, hebu salimia roho yangu. Ama kunaye ambaye amewahi kutana na mtu akamwambia mbona hujasalimia roho yangu?
Unajua ukikutana na mtu unamwambia nisalimie na nikwisha.
Yes, nisalimie, na hino hivyo imeisha.
Na ukiwa na mtoto wako
Unamwambia salimia mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu.
salimia mtoto wako, huyu ni mtoto wako.
Sijawahi sikia mtu akisema kutana na roho yangu ama salimia roho yangu. Lakini kuna watu wanasema wataenda mbinguni kusalimia roho ya nani? Roho ya Mungu. Ataona roho ya Mungu akiwa amekaa kwa kiti cha enzi. Lakini sijawahi ona mtu akisema hebu sogea roho yangu na yo ikae hapa. Sisi unajua mambo mengine ni vizuri kutumia akili vizuri.
Bongo
Ni vizuri kutumia akili bongo.
inaitwa bongo.
Tulisoma pale nje katika kitabu cha Danieli. Danieli aliota ndoto.
Na sijui kwa nini wanasema ni fumbo.
Hiyo fumbo la utatu. Unajua ni mambo yenye haiko.
Hapana, hii si fumbo. Iko, unajua Biblia inaiweka wazi.
Ni doctrine, it's the doctrine za kujitengenezea. Is very plain.
It's very plain.
It's very plain.
Na sijui ni kwa nini.
Kwa wale wanapenda ukweli na wanapenda kuona.
Kama ni kweli mtu ako na hiyo kiu ya kujua Mungu ataingia kwa undani, hata sikiza maneno ya doctrine
Yes. Yes. Hata sikiza maneno ya dini ambayo iko na zimebeba mafundisho yaliyo mapokeo ya wanadamu ambayo imepotoka, haiko kwa Biblia.
ambayo imepotoka. Na
So Danieli akasema, and his spirit was troubled. Daniel was troubled in spirit. The troubled spirit. A man can have a troubled spirit. And when one is troubled in spirit, he is troubled. Yeye yote amesumbuka mawazo. Si ndio?
Kweli.
Hakuna roho kando, inakuwa troubled na yeye anakuwa na amani.
Hapana. Hapana.
So as in man, as is man, so is with God. Because tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. God had a spirit. Mungu ako na roho. And the spirit of God is not this as another separate and this. Unajua, in the truth of God, katika ukweli kuhusu Mungu, swala la roho ndio imebeba uzito. Ukitaka kuelewa na Mungu vizuri, ukielewa na swala la roho, ukiona hiyo utafurahia sana, kwa kuwa utamuona Mungu vile alivyo. So Mungu ako na roho, but kando na mwanadamu, maandiko anasema Mungu aliumba mwanadamu na akaumba roho ndani ya huyo mwanadamu. So the spirit is man is inside, iko ndani ya mwanadamu, si ndio? Mwanadamu ako, hebu soma Zakaria chapter 1, chapter 12 verse 1.
Zakaria.
Kuna mafungu tu lakini hatutasoma mengi, tutasoma tu hiyo. Unajua, in all truth, the doctrine of God, this is the greatest truth.
Zakaria
Zakaria 12 verse 1. Hii ndio Mungu akikufungua hiyo, mambo mengine sasa yote yanaanza kuflow vizuri, unayaweka kila kitu mahali pake.
inasema hivi:
Yes.
ufunuo wa neno la Bwana juu ya Waisraeli.
Naam.
Haya ndiyo asemayo Bwana
Haya ndiyo asemayo Bwana
azitendaye mbingu,
azitadazaye mbingu,
ukaaye msingi wa dunia,
auwekaye msingi wa dunia,
aubaye roho ya mwanadamu ndani yake.
ya aiubaye roho ya mwanadamu ndani yake. So when God, Mungu alipoumba mwanadamu, he created the spirit of man in himself, in man. So roho ndio The spirit of man is the knowing part of man. Umesikia hiyo?
Eh.
The spirit, my spirit is the knowing, is that which is the knowing part of me. The spirit is an aspect of a being. Man is comprised with tukirudi kitabu cha Mwanzo. So Mungu aliumba mwili, akaumba mwanadamu kutoka katika udongo wa ardhi, si ndio?
Eh.
Na akapuliza puani pumzi ya uhai.
Eh.
So ile pumzi ya uhai sio tu hewa. There is something called the spirit which is in touch with the body. About that spirit is the personality, is the knowing part of man. It's the knowing part. Now in the spirit of man, that's the dwelling place of God. That's where man is in touch with the divinity. Katika masuala ya kiroho, ya roho. Na sitaki lesson ikuwe gumu.
Hapana.
Ikiwa gumu niambie, si ndio?
Imeenda sawa sawa.
Tuko sawa sawa?
Eh.
Yeah. So roho ya mwanadamu iko ndani ya mwanadamu. Lakini na Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake. Lakini Mungu si kama mwanadamu. Lakini Mungu ako na roho.
Ako na roho.
Ako na roho. But to claim that as is with man, so is with God, it's a great injustice to God. To claim that God is like man, that his spirit is exclusively confined in himself like man, that's a great injustice. God can spread forth his spirit outside his body. Sijui kama huyu umeshika vizuri mtumishi.
Na kuelewa vizuri.
Tuko pamoja?
Eh.
So the spirit is an aspect of a being, and God is a being, because God is not just a spirit. God is a person who has a spirit. This spirit is a part, ni sehemu ya Mungu, sio Mungu wa pili, sio Mungu wa tatu. As kama vile hakuna mwanadamu, when you separate a person with a spirit, unakuwa na nini? Unakuwa na kitu ambacho kimekufa.
Eh.
Na roho, the spirit of a man, when a person is dead, haiwezi move forward as many claim that a spirit can exist separate from the body when one dies. Kuna watu ambao wanafundisha ya kwamba mtu akifa roho yake inaweza kuwa inaenenda ikifanya kazi, inaitwa disembodied spirit.
Haikufi.
There can be a spirit without a body. Umesikia? Hakuna kitu kama hiyo kwa Biblia. So because God is a person, also God had a spirit. Na Mungu hapatikani na mauti, si ndio?
Mungu hapatikani na mauti.
Mungu hapatikani na mauti.
Hapana.
As long as there was God, that person, there was God who had a spirit. One person. God is one person, one being. But this God is a person who has a spirit. Unaona?
Yeah.
Though God has a body and he dwells in heaven, si ndio? Si Mungu anakaa mbinguni?
Yeah.
Si anasema mbinguni ni kiti changu cha enzi katika hekalu lake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini Mungu amejaa duniani.
Yeah.
He fills the universe by his spirit.
Yeah.
Not another person. It's not another separate and distinct person who is God the Holy Spirit. It is God by his spirit. God by his spirit fills the universe. It is not God the Holy Spirit. Hakuna Biblia, hakuna Mungu Baba ambaye ako mbinguni na Mungu Mwana ambaye ako mbinguni na Mungu Roho ambaye ako duniani.
Mtumishi, nikisaidia mpendo ambaye anatusikiza.
Yes.
Unajua ni vizuri nikuulize swali.
Uliza.
Umesema roho haikufi.
Roho haikufi.
Si ni kweli?
Yes.
Na tunaona ama mambo yenye huwa inachipuka katika mazishi.
Yes.
Wachungaji wengi
Naam.
wakimzika ule mwanadamu wanasema Mungu na ihifadhi roho yake mahali pema Peponi.
Peponi. Yes.
Sasa hiyo Hiyo ni mzuri kweli ama unaonaje kama mwalimu?
Hiyo ni swala nyingine sasa ambayo katika saizi tuna deal na mwanadamu na Mungu. Kuna ingine the state of man, that's another doctrine.
Oh. Kwa hivyo tunakuja hapo.
Tutakuja hapo Mungu akitupia nafasi.
Ah, sawa. Sawa.
The state of man, na inakuwaje wakati mwanadamu anapokufa? Je, roho ile ya mwanadamu, je, inaweza kwenda kuwekwa mahali pema peponi kama hivyo?
Inaenda wapi?
Je, roho ya mwanadamu inaweza endelea kuishi wakati the person, the soul, ile inaitwa the soul haiko ama mwanadamu amekufa? Kwa sababu ukisoma Mwanzo maandiko anasema Genesis chapter 2 verse 7, Mungu akaumba mwanadamu kutoka katika mavumbi ya ardhi, akampulizia puani mwake pumzi ya uhai, na mwanadamu akawa nafsi yenye hai. So to separate the spirit and the dust, hauna a living soul. Unaona?
Kweli.
Can there be a spirit walking around when the person, when the body is dead? Can that spirit of a man inaweza kuwekwa mahali ambapo ni pema, ama inaweza kuja mambo kama hayo? Hiyo ni lesson nyingine ambayo inahusu mwanadamu.
Ya, sawa sawa. Mwanadamu, amani.
That's in a state of man.
Yeah.
Kama Mungu atatupa nafasi tutakuja kuangazia hiyo. So kwa saa hizi tunaangazia hiyo, si ndio?
Sawa.
Ambayo inamhusu Mungu. The truth is God and spirit is one. The spirit is his. Kama vile roho ni wa Mungu, kama vile mimi niko na roho wangu.
Yaani roho ni wa Mungu.
Roho ni roho wangu na wewe uko na roho wako, na kila mmoja ako na roho wake, si ndio? So hata Mungu mwenyewe ako na roho wake, na roho wa Mungu sio kiumbe cha tatu katika ofisi ya Mungu.
Hapana. It's a spirit.
It's a spirit. Sasa wacha tuulize Biblia.
Ni kama vile wewe mpendwa ulio na roho, ulio na roho.
Uko na roho. Roho ndio anakusaidia kuelewa. Roho is the knowing part. The spirit is the knowing part in man. Unaona? Nafikiri I think tunaongea in simple terms
Unatumia lugha ambayo inafaa kwa mpendwa.
ambayo ni rahisi. Yeah, haina theological terms ambayo inaweza fanya watu wakuwe wachanganyikiwe.
Hapana, si nzito. Hapana.
Yeah. So as Mungu aliumba mwanadamu
Uko sawa. Kwa mfano wake.
kwa mfano wake. Kwa hivyo pia Mungu ako na roho. So ukiingia kwa Biblia utasikia Biblia ikisema the spirit is power. The Holy Spirit, the Spirit of God is the power of God. Mwanzo, hebu soma that is Act chapter 1 verse 7.
Act
Chapter 1 verse 7. Chapter 1 verse 7.
inasema hivi, akamwambia,
Yes. Akamwambia,
si kazi yenu kujua nyakati wala majira
sio nyakati zenu kujua nyakati ama majira.
Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe.
Naam.
8 inasema hivi, lakini mtapokea nguvu
But ye shall receive power.
akiisha kuwajalia juu yenu Roho Mtakatifu.
Yeah, when the Spirit will come upon thee, ye shall receive power. So the Spirit is power. So the scriptures inasema the Spirit of God is God's power. Roho wa Mungu ni uwezo wa Mungu. Uwezo. The Spirit is power. Na hiyo ndio inasema hata 11 chapter 3 Revelation inasema and he will give his two witnesses power, the power of the Spirit. They will be baptized with the power of God, which is the Spirit. Wakati Yesu anasema ye shall receive power, awaambie kwamba mtapokea mtu watatu katika ofisi ya Mungu. Hapana. Anambia mtapokea zawadi ya Mungu ambao ni nguvu ya Mungu na ndio Roho. So the Spirit is power.
God's power. Hiyo mafungu ni mengi, lakini hatuna nafasi ya kuweza kuangalia yote kwa Biblia. The spirit is mind. Soma 1 Corinthians 11 verse kwanza tu verse 2. No, 1 Corinthians 2:11.
Inasema hivi, 1 Corinthians 2:11, maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu?
Yes. 2:11. Ni nani katika binadamu ajuae mambo ya, na hii ni swali, ajuae mambo ya binadamu?
Ila roho ya binadamu iliyo ndani yake.
Ya, kwa hivyo mimi mwenyewe ndio ninajua mambo yangu, na ninajua mambo yangu kwa sababu Roho aliye ndani yangu anachunguza mambo yote yaliyo ndani yangu. So ninaweza kusimama na niongee uongo, naweza kusimama niambie mtu nitafanya hivi na hivi na hivi, lakini ndani ya moyo, ndani yangu, inside of me, ninajua nimemdanganya kwa sababu roho yangu hii ile roho ichunguzao mambo ndani yangu, ninajua kwamba na sitafanya hivyo.
Unajua umemdanganya. That instinct. Inaendelea ikikuhukumu.
Inakwambia vile unasema haufanyi. Kwa hivyo
Unajua umedanganya.
hauwezi jidanganya wewe mwenyewe unless you are fool.
Kweli.
Ndio useme nitafanya hivi na unajua haufanyi, si ndio?
Kweli.
Endelea na hiyo tu fungu.
Nafikiri tungesoma Kizungu ndio
Sawa. Soma iweke uzito.
iko na maana vizuri, iko sawa.
Naam.
For what man knoweth things of a man,
For what man, ni mtu gani ajuae mambo ya mwanadamu mwingine
save the spirit of the man which is in him?
ila roho ya mwanadamu iliyo ndani yake?
Even so
Haya, sikiliza sasa, inafanya comparison. As with man, so is with God. Even so
the things of God knoweth no man.
the things of man, the things of God knoweth no man,
But the Spirit of God
but this, ila roho wa Mungu
now we have received.
ambaye tunampokea. Sasa sikiza hapa, kulingana na hiyo fungu, mimi niko hapa, si ndio?
Kweli.
And me am a person who is complete with a spirit in me, si ndio? Na mimi mwenyewe ambaye ni mimi, a person ambaye ni mimi ng'ang'a, niko hapa. Sihitaji mtu mwingine kando achunguze mambo yangu.
Hapana.
Mtu mwingine kando atajua mambo yake. Sasa ndio maandiko yanasema, ni nani ajuae mambo ya mwanadamu ila roho ya mwanadamu iliyo ndani ya?
Ndani yake.
Vile vile pia na mambo ya Mungu. How many gods?
One.
One God, a person. Pia hakuna ajuae mambo ya Mungu ila roho ya nani?
Roho ya Mungu.
Roho ya Mungu. Kama roho ni kiumbe kingine cha tatu ambacho ndicho kinajua mambo ya yule Mungu. Auone hapo kuna confusion,
Hapo ni contradiction.
kuna contradiction, kwa sababu kuna mtu wa tatu ambaye ndiye akili ya yule.
Very, very. Kwa hivyo ikiwa roho ni mtu wa kando, hafai kujua mambo ya Mungu
Ikiwa roho ni mtu wa kando, hafai kujua mambo ya Mungu, inafaa ajue yake, na yeye Mungu yule ajue mambo yake.
yake. Ile mambo ya Mungu anaweza jua ni yenye anaona kwa ujuu.
Yes, kwa ujuu. Yes, very true.
Ajue Mungu ako na macho.
Ajue Mungu ako na macho.
Hiyo ndio tu anaweza semea Mungu.
Yes. So kila Mungu na yeye vile vile anajua, he takes knowledge of things by his spirit, si ndio? And this spirit is not another distinct and separate being, person called God the Holy Spirit. It is not God the Holy Spirit ambaye anachunguza mambo ya Mungu. Ati kuna Mungu ako pale, lakini kuna Mungu Roho ambaye anamchunguzia. I think that's clear. Unajua the Trinity doctrine is confusion.
Very clear.
Ukisikia Mungu akisema watu wake wataitwa Babeli,
Na ndio maana mtumishi wanasema ni fumbo.
ni fumbo, si ndio? Wanasema ni fumbo ambalo haliwezi kufanya nini?
Kufumbuliwa.
Kufumbuliwa. Lakini Biblia iko very clear. Wewe utataka kuamini mafumbo ama utaamini Biblia vile iko?
Iko very plain.
Wewe utataka kumwabudu Mungu vile alivyo ama Unasema mimi wacha nifuate fumbo.
Wacha nifuate fumbo.
Fumbo la utatu. Utatu mtakatifu wa uungu ni fumbo ambalo haliwezi fumbuliwa, lakini Mungu amesema sio hivyo. God is not a mystery.
Unajua mtumishi, watu wanasema ni kama tunapiga makanisa.
Yes.
Na si ni Biblia?
Ni Biblia, hii ni Biblia. Iko very plain.
Unajua kuna mwingine atasema, mpendwa anasema hawa ukiwasikiza tu mambo yao ni kupinga.
Inasema hivyo. Sisi hatupingi, tunainua ukweli.
Ni ukweli, Unadhihirika kulingana vile Mungu ameufunua.
Ni ukweli. Yes. Unafunua uongo. Unajua ukweli ukiinuliwa.
Na tena unajua ukweli unauma.
Yes, yeah, true. Ukikataa kuufuata.
Ukikataa kuufuata.
Lakini ukiufuata ni furaha.
Ni furaha.
Na upendo.
Kweli.
Na utakuwa huru. John 8 verse 32 inasema, and they shall know the truth, and the truth shall set them free.
Free.
Wewe kama unataka kuwa na ugumu wa moyo na kuangalia watumishi kwa macho mabaya, ni kukataa ukweli.
Unajua watu wako hivyo.
Yes.
Anapokataa ukweli, akikuangalia anaona wewe haufai.
Anafanya yule mwenye analeta ukweli kuwa adui. Na ni sababu yeye alikataa ukweli.
Alikataa ukweli.
Alikataa ukweli.
Na Mungu amhurumie.
Na iwe hivyo. So the spirit is the, hiyo tulikuwa tunasoma the spirit is the mind, si ndio?
Wacha tuendelee.
Ehe. Enda Isaya.
Isaya.
Isaya 40 verse 23.
Isaya 40 23 inasema hivi.
23. Isaya not 23. Isaya 40 13.
Inasema hivi.
Yes.
Verse 13.
Yeah, verse 13. Isaya.
Ni nani aliyemwongoza roho ya Bwana
Ni nani aliyemwongoza roho ya Bwana?
na kumfundisha kwa kuwa mshauri wake?
Ni nani aliyemwongoza na kumfundisha awe mshauri wake? Who hath directed the Spirit of God and who hath been his counselor? So here the word spirit here inasema ni nani aliyemwongoza roho wa Mungu, ama ni nani aliyemfanya kuwa mshauri wake? Ukisoma hiyo Paulo anaquote the same Isaya. Ukisoma kwa Romans chapter 11 verse 34. Mungu anatumia tu, Paulo anaquote hiyo Isaya, badala ya kutumia roho anaweka nia, mind. Haya kidogo ambayo unasikiliza, tubadilishe mawe, mic mawe. Haya, 11:34 inasema, maana ni nani aliyejua nia ya Bwana, au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Hebu soma hiyo Isaya.
Isaya
Isaya yenye tumesoma. Isaya 40 verse 13.
Inasema hivi.
Yes.
Ni nani aliyemwongoza roho ya Bwana?
Haya, sikiza nayo hii inasema hivi, maana ni nani aliyejua nia ya Bwana? That's the same Isaya anasema the spirit, ni nani aliyejua roho ya Bwana? Naye Paulo anaquote that. Badala ya kuweka roho Anaweka nia, the mind.
anaiweka nia.
For who knoweth the mind of the Lord? So the spirit of God is the mind of The mind of God.
God.
So the spirit, hebu maliza, tumalize fungu.
Na kufundisha kwa kuwa mshauri wake.
Au ni nani aliyekuwa mshauri wake? So you see it's the same verse. Isaya anatumia who knoweth the spirit of God, and Paul quoting the same scripture in his doctrine, instead of, badala ya kuweka the spirit now anaweka mind.
The mind.
So the spirit is mind. So my spirit, my mind. Who knoweth my spirit is ni kama kusema who knoweth my mind. Isipokuwa ni mimi ambaye ninajua chenye kiko ndani ya mawazo yangu.
Kweli.
Sasa ni nani ajuae roho ya Mungu?
Ni Mungu, kwa sababu roho ya Mungu ni nia yake.
Mungu mwenyewe.
The spirit of God is his mind. So by God, by giving us his spirit, kwa kutupea roho wake,
Nia yake.
anatupea nia yake. Hebu soma the book of Philippians, wa Filipi 2 mstari wa 5.